Mimi nawachungulia tu kwenye magrupu yao ya WhatsApp, wanasema kwani huyu naye ni majukumu yake? Ni yangu. CCM oye! Eti kwani hii ni kazi yake? Ni ya kwangu. We fanya yako na mimi nifanye. Mimi ya kwangu ni kuwapa nafasi wananchi wa kuhoji. Sasa wale, oh, njoo kesho, kesho kutwa faili lako limepotea, mara si una hela ya kuweka mzamana, mara tunamalizana nao hapa hapa. Malengo makubwa mawili yanayotufanya tutoke ofisini na kuja kwenu. Lengo la kwanza, nyinyi ndio mliotuchagua. Nyinyi ndio mliopigia kura Chama cha Mapinduzi. Na kama mlituchagua mkatupa ridhaa ya kuongoza nchi, ndio maana tukaunda serikali. Chama chetu ni tofauti na vyama vingine. Vyama vingine ni vyama vya matukio. Wakisikia kuna tukio fulani wapo. Matukio yakiisha hatuwaoni. Chama hiki hakiwezi kufanana na vyama vya matukio. Kwa sisi tunao wajibu wa kufanya ziara moja, tukikagua uhai wa chama chetu. Lakini la pili ni sawa na mtu mwenye duka amewekeza pesa zake akaweka na wauzaji. Wauzaji tulionao ndio wale mawaziri. Ukisikia waziri wa afya, jua huyu ni waziri anayeuza duka la afya. Ukisikia waziri wa maji, jua tuna bidhaa inaitwa maji. Ukisikia waziri wa barabara, jua tuna bidhaa inaitwa barabara. Mfanya biashara mzuri na mwekezaji mzuri lazima akague biashara yake, si ndio? Na namna pekee ya kukagua biashara sio kumuuliza yeye uliyemweka dukani, waulize wateja. Kwa hiyo nimekuja kuwauliza wateja wa Katavi, na hapa mtasema wapi mnalizika, wapi hamliziki. Na pale ambapo hamliziki, kazi ya mwenye duka anachukua hatua kwa yule aliyempa kazi ya kuuza duka.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.